Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amewataka Wakristo wa nchi hiyo kumthibitishia iwapo Mungu yupo na kwamba akifanikiwa atajiuzulu wadhifa huo. Amenukuliwa akisema jana Ijumaa kuwa na kama kuna mtu yeyote huko, wale mnaopiga kelele, anayeweza kusema amewahi kufika mbinguni na kuongea na Mungu na kwamba yupo Mungu ambaye ni wenu, na kama ni kweli nitajiuzulu uraisi usiku huu. Pia ameponda namna dini zinavyoendeshwa akisema, kama mnasema mnasaidia watu, kwa nini tunawapeni pesa? Rais huyo ameyatuhumu makanisa kupokea michango kwa kuboresha mahekalu yao. Duterte anatarajia kufanya mazungumzo na maaskofu wa Kikatoliki Julai 9 ili kuzungumzia mgogoro kati ya serikali na makundi ya kidini. Hii ni habari kubwa sana ambayo imesambaa sasa hivi mtandaoni, na hiki ni chanzo ambacho nimeangalia kupitia website ya CNN. Kwa hiyo ni kauli ambayo ni kweli kabisa alitoa siku ya jana, ambapo alikuwa akizungumza katika wiki ya sayansi na teknolojia huko katika mji wa Davao huko nchini Ufilipino. Kwa hiyo ni kauli ambayo imetrend sana mtandaoni. Huyu ni rais ambaye kiukweli amekuwa na kauli tata sana tangu aingie madarakani. Una mtazamo gani kuhusiana na kauli hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya Sns.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na Sns Sparking Conversation.